Bwana Maramoja.
Yeah, ni aje?
Poa sana, habari ya leo.
Ya, sawa sawa, salama.
Aha. Pia mimi niko poa.
Iko nini? Naona uko na kamera.
Niko na kamera kidogo tu, nataka tuongee kuhusu hao watu wa Nairobi.
Iko nini? Watu wa Nairobi.
Sijui unaona aje wewe.
Watu wa Nairobi mnaudhi sana bana. Wewe ni mmoja wao.
Nimesikia tu kiko. Aha.
Mnaudhi.
Aje sasa?
Sasa niko na shida na nyinyi.
Eh. Gani shida gani?
Tuliwaambia huku hatutumiagi tishu.
Aha.
Kwanza tishu hatujui ni nini. Ni mimi tunajua ni nini, lakini sitaki wengine wajue.
Mnatumianga nini? Aha.
So tunatumiaga matawi.
Eh. Matawi gani hiyo?
Matawi kwanza ziko mingi. Unaona hizi?
Aha.
Hebu hii unaona vile ni kubwa.
Eh. Si ndio?
Huwa iko mingi sana.
Aha.
Alafu kuna kitu kingine hapa.
Kitu kingine gani?
Ukitoka Nairobi na mtoto wako, ubaye kitu ya kucheza nayo.
Aha. Aha.
Si historia yao ya kukuja hapa kuua vifaranga zetu.
Ati vifaranga.
Nimekuwa na vifaranga 35 hapa hivi, niko na tatu saa hii.
Ukambaki ai tatu peke yake. Ah, hiyo tu watushughulikia na kitu kingine?
Alafu bedhi kuna kitu kingine.
Aha.
Nimesikia mtu fulani akiita shushu yangu staff.
Ati shushi staff.
Mtoto wa mtu anaita shushu yangu staff. Tupatane. Tutapatana.
Aje sasa. Ai.
Hata ng'ombe si staff.
Ng'ombe gani?
Ng'ombe hii ya kukamua eti hiyo staff ya kutoa maziwa.
Eh.
Ng'ombe ni ng'ombe na ni ya kukamua.
Sio ni staff, hiyo staff inatoa maziwa mingi sana.
Inaitwa ng'ombe ya kukamua.
Mimi hata niliiona.
Hapana, si staff. Ati mwingine oh anakuja ona hii staff na nimeende.
Eh.
Sasa unaita staff.
Aha. Kitu kingine nayo.
Nini kwanza?
Eh.
Kuna kitu kingine.
Eh.
Wewe ulitoka huku vizuri, huku umejenga, ukaenda ukakuja na bibi na watoto watatu.
Aha. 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 Aha.
Sasa unataka nikuachie nyumba yangu ulale hapo, nilale jikoni.
Eh.
Wewe kubali kulala hapo jikoni na vifaranga hapo na ndama.
Ai. Aha. Aha.
Na ujue saa 11 asubuhi.
Ya asubuhi.
Asubuhi.
Kwa hivyo mtu anafaa kuamka. Eh.
Hapana, saa 11 naamka kuchemsha maji ya kukamua.
Eh. Ala.
Tujipange.
Ai. Kumbe hampangwingwi nyinyi.
Sisi hatupangwingi, tukiwapea rules mfuate.
Na kitu kingine? Ehe.
By the siku tatu tu zimebaki, mrudi kwenu.
Eh. Eh.
Alafu kuna hii kitu ingine.
Eh.
Eti oh, kwa nini hamuoshagi sufuria?
Mm.
Sufuria zetu zinakuwaga nyeusi ndani na nje.
Mhm.
Achane nazo.
Ai, hazifai kuoshwa.
Na maji huku si ya kuharibu, si ati wewe unavaa nguo leo, kesho umeenda kuiosha.
Ehe.
Hiyo ni kuharibu maji.
Wa? Na kitu ya mwisho ama imeisha?
Ya, vitu ni mingi, kila kitu mnakosea.
Eh. Lakini shopping si tuliwaletea.
Hizo ni shopping, mtu anakuja na shopping ya 500. Kutoka hapo anatoka na mahindi sijui gorogoro ngapi.
Eh.
Anatoka anataka abebe maembe.
Hizo ni vitu zinazaa bure na mnapewa bure na Mungu hizo.
Hatutakubali, hapana, hatutakubali. Mtarudi kwenu.
Eh?
Mtarudi kwenu. Sisi hamtatupanga. Huku hakunaga stima.
Eh. Eh.
Usijisumbue wewe ukibebana na machaja zako.
Eh.
Utachoka bure.
Eh.
Stima inakuwaga 3 kilometers far away from home.
Mm.
So simu tunapeleka charging na unaendea kesho yake.
Mm. Ai. Ai. Unakaa mteja hiyo masaa yote.
Sawa, alafu kuna hii kitu kingine ya kuenda eti wewe umezoea kuenda shopping na ka night dress, sijui asubuhi mnaendea mkate.
Eh. Eh.
Huku duka iko 3 kilometers away from home.
Eh. Ai.
Sijui sasa kama mtawezana.
Lakini si kuna nduthi.
Iko.
Eh.
Alafu unaona usiku ati wewe umelala, umekazwa na choo, unataka wewe niamke nikupeleke choo.
Eh.
Jipeleke. Na ujue huku kuna wachawi. Utajipanga nani?
Eh.
Na ujue huku kuna wachawi.
Eh.
Haya.
Sawa, acha nitawaripotia hiyo.
Ngazi boss.
Na hawa watu wa Nairobi ni kama wanawakosea sana.
Watu wa Nairobi hapana bana.
Eh?
Mtaenda, mnaudhi.
Unajua hii mwaka hatukuzuiwa, last year tulizuiwa na chief.
Oh.
Ulikuwa mnatupeleka ati quarantine.
Kumbe pia wewe ni wa Nairobi.
Nilikuwa Nairobi hiyo mwaka.
Hebu toka hapa. Toka.